Wake. Nitafanya hivyo nikitambua kwamba kuna mabadiliko ya mifumo ya siasa ndani ya dunia na ndani ya nchi yetu. Kwa lazima CCM ibadilike kuendana na siasa zinavyobadilika. Na bila kukijengea ubora na umadhubuti tutashindwa kwenda na mabadiliko hayo. Kwa tunafanya mabadiliko ili tuendane na mifumo ya siasa inayokwenda. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi ndani ya CCM. Uchaguzi wetu uendane na hali halisi ya mifumo ya siasa nchini. Kwa maana hiyo, niwahamasishe vijana na wanawake kujitokeza kwa wingi katika chaguzi za chama katika ngazi zote. Ila niwaase, mmemsikia makamu mwenyekiti, niwaase kujiepusha na vitendo vya ovyo. Na vile vile nizitake kamati za siasa katika ngazi zote kusimama kwenye misingi ya haki. Kusimama kwenye misingi ya haki. Leo hii unakwenda maeneo mbunge haonekani kwenye vikao vyovyote, kisa ni kwamba alifanyiwa figisu na kamati za siasa au aliwekewa alama sizo na kamati za siasa, lakini akapita kwa njia nyingine. Kwa hiyo muende msimame kwenye njia za haki. Ndugu zangu, kama tulivyofanya hapa, tumefanya marekebisho ya vifungu kadhaa ndani ya katiba yetu. Lakini madhumuni ya marekebisho hayo kama ilivyosemwa awali, kwanza kuongeza kasi na ufanisi wa kazi za chama na utekelezaji wa maamuzi ya vikao vya chama. Tumerudisha makatibu wa mikoa ndani ya NEC ili kuongeza kasi ya utekelezaji. Makatibu wa mikoa wapate maelekezo kutoka ndani ya NEC na sio kusubiri wanaotoka wakawaambie au barua ya katibu mkuu. Wapokee maelekezo pale, na wasipowajibika tuwaseme na tuwawajibishe pale ndani ya NEC. Lakini malengo mengine ni kukiwezesha chama kupata viongozi imara, waadilifu na wenye uwezo mkubwa katika kuongoza na kusimamia majukumu ya serikali za mitaa kwa ufanisi. Jengine ni kuongeza na kuimarisha udhibiti wa chama kwa viongozi wake wanaochaguliwa kuongoza na kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kupitia serikali za mitaa. Na ndio maana tukasema uteuzi wa mamea utafanywa na kamati kuu ili tuweze kuwadhibiti vizuri. Lakini pia jengine ni kuimarisha nguvu za chama katika kukabiliana na kudhibiti vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Tumelenga pia kuongeza uwakilishi wa jumuiya za CCM ngazi ya kata kwenye mkutano mkuu wa CCM wa wilaya na kurekebisha itifaki ya uwakilishi unaofanana na wenyeviti wa makatibu, unaofanana na wenyeviti na makatibu wa jumuiya za CCM wa ngazi ya mkoa, kuwe na wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa na wa ngazi ya wilaya kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Tumepandisha hadhi za wajumbe kwenda katika ngazi, kutoka ngazi moja kuingia ngazi nyingine. Kwa hiyo hayo yalikuwa ndio malengo ya kufanya marekebisho ya katiba yetu. Na vizuri ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Marekebisho haya tunakwenda kuyatumia katika uchaguzi ujao wa chama. Niwashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano